Kila kitu. Upendo. Mungu ni mwema. Leo ni siku ya watoto wetu. Utaona wanalialia. Tuna watoto wengine watasema, mbona mwenzangu analia, mimi nitaanza. Atasema ni competition. Ha? Utaona mtoto anakaa kimya kimya, wakati wanasikiliza mtoto wenzake wanalia, sema mimi nitaanza. Tumekuruhusu leo, lia kama unapenda, ha? Sio shida, ni muziki pia. Ha? Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza, Petro mara moja akiogopa anainuka kwa ujasiri na kutangaza, Mungu amefufua. Yule aliyekataa anakuwa shahidi. Ufufuo hubadilisha mioyo. Petro haongei tena kwa kusita, bali kwa usadikisho. Anathibitisha kwamba Yesu aliyesulubiwa yuko hai na ametukuzwa na Mungu. Ndugu zangu, ufufuo sio uvumi uliobuniwa na wanafunzi. Ni nguvu ya Mungu ambayo hubadilisha watu dhaifu kuwa mashahidi mwenye ujasiri. Wakati Kristo aliyefufuka anaingia katika maisha yetu, anatupa nguvu ya kushuhudia hata katikati ya upinzani. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusoma Injili ya leo, nilijiambia tu, imekuwa muda mrefu tangu rushwa na ufisadi uanze duniani. Makuhani wakuu na wazee waliwapa askari sasampa, si ndio? Kuambia watu kwamba wanafunzi wake waliiba mwili wa Yesu. Watu hawa wanafanya kila juhudi iwezekanavyo kukataa ukweli wa ufufuo, lakini hata ndani ya kaburi Yesu aliacha uthibitisho wa ufufuo wake kwa kuacha nyuma vitambaa vya kitani ambavyo vilitumiwa kumfunga. Ikiwa mwili uliibiwa kweli, wangeweza kubeba mwili pamoja na vitambaa. Ukweli unabaki kuwa Yesu amefufuka. Iwe tunaamini au la, haibadilishe ukweli. Na anataka tuishi kama watoto wa nuru, ndio tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawashukuru wazazi kwa tabia na ushirikiano wao na mapenzi ya Mungu kuleta watoto wao kwa ubatizo. Asanteni sana. Wasimamizi, usiacha watoto wako. Katika Jumatatu hii ya Pasaka, tuombe neema iwe kama wanawake na kama Petro, mashahidi mwenye furaha na jasiri. Kristo aliyefufuka atufanye wajumbe wa tumaini katika familia zetu, jamii zetu na popote tulipotumwa.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.